La kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni. Suluhu la
Kwa kifupi sana, tuna somo linalosema adui wa mipango ya familia yako.
Amen.
Kuna watu wengi ambao shetani amewawekea maadui na wapelelezi katika familia zao, ili kila mpango wanaopanga usitimie na kuinua vita ya kukwamisha kila jitihada wanazozifanya kutafuta kuendelea au kufanikiwa.
Amen. Amen.
Adui huyu leo ndio mwisho wake umetimia. Adui wa mipango ya familia yako. Kila familia ina mipango ya kuendelea, kuendeleza wanafamilia kielimu, kikazi, kimafanikio.
Yes.
Wengine wana vipawa vya biashara, wanataka kuendelea sana kupitia biashara zao.
Yes.
Wengine maendeleo, mipango ya maendeleo, kuolewa kwa watoto wao waliokuwa wa kike na kuoa kwa watoto wao waliokuwa wa kiume, ili kuanzisha maboma yao na kukuza ukoo na familia.
Yes. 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 Amen.
Shetani hapendi hayo maendeleo, na leo tutamng'oa atake asitake.
Amina.
Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 2 na mstari wake wa 13 tutasoma pale.
Amen. Yes. Yes.
Amina. Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu. Na pajua ukaapo,
Na pajua mahali unapokaa,
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Hapo ndipo shetani ameweka kiti chake cha enzi.
Nawe walishika sana jina langu,
na wewe unalishika sana jina langu,
wala hukuikana imani yangu,
wala hujawahi kuikana imani yangu,
hata katika siku za Antipa shahidi wangu,
hata ndani ya siku za Antipa yule shahidi wangu, aliye mwaminifu,
mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu,
aliyeuawa katikati yenu. Sema amina nzito sana.
Amen.
Yesu Kristo aliye hai, anapajua hapo akaapo shetani.
Amina. Amen.
Anakiri kwa kinywa chake mbele za Yohana Mbatizaji, Amini Yohana wa Ufunuo, akiwa ametupwa kwenye kisiwa cha Patmo, anajifunua kwake na kumwonesha mambo yatakayokuwako.
Amina. Amen. Yes. Amina. Amen.
Anasema watu wote waliookoka, mimi nawajua, nayajua matendo yao, najua na subira yao, napajua na mahali walipo, na hapo alipo shetani mimi mwenyewe napajua.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Amen. Ndio. Yes.
Kama Yesu unapajua, leo nataka upashughulikie.
Yes, Yes. Yes.
Kufuatia kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12.
Amen.
Shetani mwanafamilia wa kwanza wa Mungu kwenye familia ya Mungu,
Amina. Amen.
anaanza kujipanga kuharibu mipango ya Mungu. Anayekupiga vita, anayetaka kukuharibia mambo yako, ni mtu wako wa karibu, ni mtu wako wa ndani.
Amen. Yes. Amina. Ndio. Yes.
Yesu anataka kutudhihirishia kwamba maadui zetu anawajua, na mahali wakaapo anapajua, na sehemu walikoweka kiti anapajua.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Yes.
Usijaribu kuanzisha biashara bila kupajua alipokaa shetani.
Amen. Amina.
Usijaribu kuomba kazi kabla hujajua mahali shetani.
Amen.
Unaweza kuomba kazi, kumbe ofisi unapewa kazi ndio kiti cha shetani kiko pale.
Kabisa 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 kabisa. Yes.
Unashangaa unapata kazi lakini mahusiano yako na Mungu yanavurugika.
Amen.
Unapata hela lakini mahusiano yako na Mungu yanavurugika.
Amen.
Ibada, fellowship yako na Mungu inaharibika.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Unatafuta mtaji unaupata, lakini mahali umetoka, ni mahali akaapo shetani.
Ndio. Yes. Amina.
Yesu anasema anapajua. Bwana anasema anapajua.
Anapajua. Anapajua.
Nimekuombea kwake.
Leo.
Popote anapopajua, aketipo shetani, ashughulikiwe leo na biashara imalizike leo leo.
Popote. Ndio. Leo leo. Ya. Yes. Yes.
Uliwahi kufikiria kwamba Mungu ana adui yake
Yes. Amen.
aliyezifanya mbingu na nchi?
Amina.
Ana adui, na adui wake alikuwa wa familia.
Amen.
Familia ya Mungu.
Yes.
Hakutokea kwa Wachaga, hakutokea kwa Wanyakyusa, alitoka kule kule mbinguni kwenye himaya ya Mungu.
Hapana. Hapana. Amen.
Soma Ufunuo 12 na mstari wa 7.
Ufunuo sura 12 na mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu. Kulikuwa na vita mbinguni,
Kulikuwa na vita huko mbinguni.
Mikaeli na malaika zake
Mikaeli na malaika zake
wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja
akapigana.
na malaika zake.
Mikaeli na ana malaika, nyoka naye ana malaika.
Yes.
Kundi la uasi, kikosi.
Amen. Amina. Yes.
Vita inatokea kwenye familia ya Mungu, nyumbani kwake Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen. Amina.
Kumbe adui yake yuko naye ndani ya himaya yake, na ni Lucifer.
Amen. Oh yes.
Lucifer. Wewe unasema mama yangu hawezi kuwa mchawi, baba yangu hawezi kuwa mchawi, ndugu zangu mimi kwetu hakuna uchawi. Wewe mchawi wa Mungu mwenyewe ni Lucifer.
Ndio.
Anatoka kwenye familia ya Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen.
Mungu anapanga mipango tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
Ndio. Yes.
Kumbe adui yuko pale pale.
Yupo. Yes.
Mungu anapanga kuongeza maarifa duniani, kuongeza uzao, kazaeni muongezeke.
Ndio. Ndio.
Kumbe adui yuko pale pale kwenye familia yako.
Pale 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 pale.
Mungu akaamua, sintapigana na wewe, nitakutumia watu wa kazi, nitakutumia kikosi cha kazi.
Amen. Ndio. Ay, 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 ay. Kazi kazi.
Biblia inasema akampiga firimbi, Mikaeli akatoka na jeshi lake.
Ndio. Ndio. Ah.
Kuna vita ambayo usijichoshe, Mungu atakupigania.
Yes. Ndio. Amina.
Angalia sana familia unayotoka.
Amen.
Wewe ni adui yako ni nani?
Nani?
Inawezekana upajui mahali alipoketi adui.
Ndio.
Yesu anasema anapajua, na kwa maadamu anapajua, leo namtuma aende pale pale alipoketi.
Anapajua. Ndio. So, yes.
Ukianzisha familia mahali shetani alipo, familia haitakuwa, familia haitaongezeka.
Ndio. Ndio. Yes.
Ukioa kwenye kiti cha shetani, hiyo familia haitadumu.
Ndio.
Ukiolewa kwenye kiti cha shetani, kwenye ukoo wa shetani, hiyo ndoa haiwezi kudumu, kwa sababu hamfanani.
Yes. Ndio. Yes. Amina.
Yesu anasema napajua akaapo shetani.
Amina. Amen. Asante Bwana Yesu.
Najua na wewe subira yako na imani yako kweli naijua, lakini uwe makini, kwa sababu shahidi wangu Antipa aliuawa hapo hapo, anayefuata ni wewe.
Ndio. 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 Yes. Tipa. Ndio. Wewe. Yes.
Mtu aliyeokoka ni shahidi wa Yesu.
Kabisa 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 kabisa.
Ufunuo sura ile ya kwanza na mstari wa 8, soma pale.
Yes.
Nasoma kwa jina la Yesu. Mimi ni Alfa na Omega.
Mimi ni Alfa na
Omega, mwanzo na mwisho,
mwanzo na mwisho,
asema Bwana Mungu,
asema Bwana Mungu.
aliyeko na aliyekuwako.
Nenda kwa taratibu, koma siziko pale mama. Teacher, vipi teacher? Ehe, rudi tena pale.
Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 8. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Mimi ni Alfa na Omega,
Kituo kwa kituo ni Alfa na Omega. Nani huyo?
Yesu huyo.
Ehe.
Mwanzo na mwisho.
Mwanzo na mwisho. Ehe.
Asema Bwana Mungu. Aliyeko na aliyekuwako.
Aliyeko sasa hivi.
Yes.
Aliyekuwako. Ehe.
Na atakayekuja Mwenyezi.
Na atakayekuja mwenye enzi.
Amen.
Mwanaume anajiita niko ambaye Popote uliko na mimi niko.
niko. Yes.
Mtoto wa Mungu.
Amen.
Naye ni Mungu.
Amina.
Hakuna Mungu aliyezaa binadamu.
Yes.
Mungu anazaa miungu.
Amen.
Ndio maana Daudi akasema ninyi ndinyi miungu wana wa aliye juu.
Amen.
Manake mtoto wa Mungu naye ni Mungu duniani.
Amina.
Mchawi aniitikii kabisa na shindwa kuelewa. Sema amina.
Amen.
Kristo anatuthibitishia ya kwamba mimi nilikuweko.
ndio Amen.
Na maandiko anasema niko.
Yes.
Nilikuweko.
Amen.
Na ni yule anaye kuja.
Yes.
Ni unabii. Kabla mwili wako haujazaliwa na Mariamu na Yusufu.
Amen.
Margareta na Alphonse.
Yes.
Roho yako ilikuwepo mbinguni.
Asante Bwana Yesu.
Sasa hivi upo.
Amen.
Kwa sababu umezaliwa na Adija na Juma.
Amen.
Upo unaonekana.
Amina.
Lakini haujaja kwenye mafanikio yako.
yes, Amina. Bado.
Sema amen.
Amen.
Yohana
yes,
anaona tukio nzima.
Amen.
Ile sura ya 12 mstari wa 7.
Yes.
Anasema yule malaika Mikaeli akapigana na yule joka.
yes, Amina.
Na malaika zake.
Amen.
Wala mahali pake akamwangusha chini.
Yes.
Wala mahali pake hapakuonekana.
yes, Amina.
Mungu akifanya vita na adui wa nyumba yako, anapigwa mpaka pale mahali pake hapataonekana tena.
Amen, Amina. Yes.
Check na pajua uketipo.
Amen.
Unapokaa, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
yes, Amina.
Na pajua.
Amen.
Mungu anasema naelewa eneo ambalo shetani alikojenga.
Anaelewa.
Naelewa eneo ambalo shetani ameweka mizizi.
Anajua.
Naelewa eneo ambalo shetani amewekeza.
Yes.
Muombe Yesu leo akuoneshe mahali adui yako aliko.
Amen.
Na nakueleza utaona kwa matukio baada ya ibada hii.
Amina.
Hawataki kusema amina.
Yes.
Uliwahi kufikiria kwenye familia adui yako amekaa wapi?
Oh yes.
Okay, hiyo ni familia ya kwanza.
Amen.
Nyumbani kwako. Familia ya pili ambao ni kanisani.
Amen.
Uliwahi kujiuliza adui wako amekaa wapi kanisani?
Oh yes.
Emsoma Ayubu sura ile ya kwanza na mstari wa 6 pale. Unawezekana una kipawa cha Mungu, unasali kwenye kanisa ambalo halionyeshi mpenyo kabisa wa hicho kipawa ulicho nacho.
Amen. yes, Amina. Yes.
Yesu anasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
yes, Amina.
Nataka kuwafundisha namna ya kunitumikia.
Amen.
Kwa sababu siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu yao.
Amen.
Watumishi wangu wa kike na wa kiume watanitumikia.
ndio Yes.
Kumbe utumishi unahitaji roho.
Amen.
Ungekuwa unaitika ningeelewa. Utumishi wa kusomea.
Amen.
Utakuwa mwalimu wa Biblia.
Amina.
Utumishi wa wito.
Yes.
Unakuwa mwanafunzi wa Roho Mtakatifu.
Rohoni. Yes.
Unaingia kwenye chuo cha Roho Mtakatifu, Chuo cha manabii.
Amen. Amina.
Wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Wana wa manabii.
Yes.
Manake sio watoto wa kuzaliwa.
Hapana.
Sema amen, ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Manake ni wanafunzi waliozaliwa mara ya pili.
Amen. Yes.
Roho Mtakatifu ndiye mwenye uwezo wa kuibua kilichoko ndani yako.
Amina.
Roho Mtakatifu sio mwalimu wa Biblia.
Oh yes.
Ni mwalimu wa chuo.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Hawaitiki amina. Nataka nikueleze.
Amen.
Hautakuja kutoa hesabu ya watoto wako uliozaa kwa Mungu.
Hapana. Yes.
Kuzaa kwako kama watoto wako hawana vipawa, hawajulikani na Mungu, Umeizalia jehanamu.
Yes. Tufundishe Baba, tunapona sana. Yes.
Kwa sababu mbingu haziko tayari kupokea kifo cha mtu mwenye dhambi.
Amina.
Mbingu ziko tayari kupokea watu waliomaliza kazi.
Amen.
Waliotumwa na Mungu.
Amina.
Wanaoenda kutoa hesabu.
Amen.
Kuitwa mama haitoshi.
Hapana.
Kuna watu hawaoni, hawajioni kabisa wakimtumikia Mungu.
Amen.
Hata hapa kanisani wamekaa tu.
Yes.
Nisikilize vizuri.
Amen.
Inawezekana hujaletwa kujiunga na kanisa hili.
Yes.
Umeletwa niibue kipaji chako ukamtumikie Mungu huko mbele unakoelekea.
Amen.
Sema amina nzito sana.
Amina.
Sasa Mungu ni roho.
Amen.
Shetani naye ni roho.
Yes.
Akikaa mahali anaua mashahidi.
Yes.
Wale ambao wana uwezo wa kuelezea matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Ambao wana ushahidi wa mambo Yesu anayoyafanya.
Anawaua.
Ndio watu wanaowaua.
Yes.
Anasema hapo unapoketi, shahidi wangu mimi Yesu Antipa aliuawa katikati yenu.
Yes. Amen.
Sasa umebaki wewe.
Ndio.
Ukikaa kimchezo mchezo na wewe, angalia na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Yes. Yes.
Nisikilize.
Amen.
Haujaja kumbipu adui yako.
Hapana wewe.
Umekuja kumpigia.
Yes.
Na jipange kuteremsha vipande vya bomu vya kutosha.
Amina.
Vipande vya risasi vya kutosha.
Amina.
Na mimi nimeambiwa ni koki kipawa kilichoko ndani yako.
Leo.
Kinapochomoka kinaenda kutandika mtu hatoki.
Amina. Haleluya. Kama unaamini uvumba na manemane wa leo ndio vocha ya kumpigia shetani na adui yako, piga makofi kwa Yesu. Haleluya.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.